Ikilemaza wazazi wengi wasiweze kukamilisha matakwa ya shule. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru aliye Naivasha amejumuika na wazazi na vilevile walimu wa shule mbalimbali ili kuweza kutupa tathmini ya ndani. Willy Dennis Njiru, usukani kwako.
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare ukiwa studioni zetu jijini Nairobi, mbashara kutoka shule hii ya Milimani hapa mjini Naivasha ambayo imeshamiri wanafunzi wengi tu, ukiwa na pilka pilka hapa kule za kuhakikisha kwanza wanafunzi wanapata nafasi zao katika shule ya sekondari msingi. Na unavyoona nyuma yangu ninao wanafunzi hapa ambao watakuwa wakitueleza hali ilivyo, lakini kwanza tunatangulia na mzazi hapa atueleze mawili matatu kuhusiana na swala zima hili.
Majina yangu naitwa Monica. Mimi ni mmoja wa wazazi katika hii shule na nimekuwa nimeleta mtoto hapa siku hii ya leo akiingia JSS, na nimeona watoto ni wengi sana na pia walimu ni wachache. Sasa swali langu najiuliza, hawa walimu watawezana na hawa watoto ama tutasaidiwa aje tupate walimu wengi juu watoto ni wengi kuliko walimu? Hiyo ndio swali ningetaka kuuliza.
Kulikuwa na swala ambalo serikali ilisema kwamba hakuna kulipiza wazazi wanafunzi ada yoyote wanapoingia shule. Swala hili unaliona vipi ikizingatiwa kwamba kunao baadhi wale walimu wanaitwa walimu wa board? Ungesema nini kuhusiana na hilo? Kwa kipesi tu, hatuna muda mwingi.
Nikiwa mmoja wa board katika hii shule, ningeonelea kuna ile tu pesa kidogo kidogo sisi hutoa kama wazazi na tunasaidia kupata walimu wengine kama walimu wa board, tunaajiri walimu wetu. Ningeomba kama tungeweza kuruhusiwa juu walimu ni wachache sana, tukiongezea kama walimu 10, sisi board tunawasimamia, angalau serikali turuhusu, tunachukua tu pesa kidogo kutoka kwa wazazi, na hiyo inakuwaga ni makubaliano.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mwingine hapa. Nieleze jina lako kwa kifupi tu, hatuna muda.
Mimi naitwa Miriam Wakuria kutoka hii Naivasha Mlimani, na mimi ni mzazi wa grade 7. Mtoto wangu anaitwa Ian, na ile challenges kidogo tu tumepata leo ni mapirikapirika sasa ya kuingiza watoto grade 7. Unakuta passport inachukuliwa saidi hii, bora unaitishwa kijiko, sahani na kuna limu na sangine, kwa vile watoto ni wengi ya registration na nini na nini. Sasa tukaona mambo ilikuwa mengi asubuhi na after few times mambo ikaanza kujipeleka vizuri vizuri, na at least watoto wote ni accommodated in the school and now we are going to run vizuri, na tuambie tu Mungu atusaidie tunapoendelea.
Asante, wacha tusikie mwingine hapa kabla hatujarudi Nairobi. Jina lako na una feel vipi?
Kwa majina ni Purity Wamboi. Mimi na feel vizuri kukuja yani siku ya leo shuleni. Kwa saa hizi bado hatujapangwa, tunaongojea tupangwe. Tumekaa tu hivyo, yani hakuna, we are not doing something.
Okay. But that will come, eh?
Yes. Yes.
Asante, nashukuru kwa muda wako. Joash, unasikia hapo mwanafunzi anasema tuna feel vizuri. Bila shaka ni jambo la kufurahia kwamba unapata mwanafunzi amepata sare mpya, amepanda hadhi kidogo hapo, na mambo kama hayo yanatia mwanafunzi ari ya kuweza kuendelea na masomo. Ni hayo tu kwa sasa kutoka eneo hili la Naivasha, na kurejeshea kwako Majembe mwenzangu studioni ili ukaweze kuendelea na taarifa zaidi.
Naam, shukran sana Willy Dennis Njiru ukitujia mubashara kutoka mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru kutufahamisha.